Na mtazamaji wa Bina TV, mimi ni Sostenes Ndunguru. Leo tumekutana na shabiki kindakindaki wa Young Africans Lina Yanga, tupate kuzungumza naye kipindi hiki cha mapumziko, na yeye amepumzika kuishabikia Yanga au bado? Lina, mambo vipi?
Ogopa nimepewa mwaliko lakini nimevaa jezi ya Yanga.
Bwana, kwanza hapa ni EFM ambapo palikuwa na jambo hapa, walikuwa wanazindua timu ya mpira wa miguu Brazuka, na Lina ni moja ya watu ambao walipewa mwaliko. Dada, hongera sana.
Nimepiga hatua, nimejitafuta.
We ni mtu umejipata.
Mimi ni mtu katika watu. Nimejipata. Kusikia kujipata ndo kwenyewe sasa huko. Kwenye jambo la tupo EFM, waambie watu vizuri je.
Mbona nimeshawaambia.
Tuendelee sasa hapo.
Lina, kwanza how do you feel
I feel very I'm good and I appreciate, I can say thank you because it has already been a normal word. It is continuing there in the media, in the Instagram, TikTok, everywhere, at each page where you pass, you say thank you. This is a very big appreciation to be invited here. So I'm so happy and I appreciate.
kile ambacho kimetokea hapa leo? Nini ambacho kimekuvutia? Na kwa kifupi sana, hebu zungumza leo kuhusiana na tukio ambalo limetokea hapa EFM.
Mimi kwa kweli kitu kilichotokea leo hapa mimi nimekubali. Naona Tanzania naiona katika level nyingine kwa sababu wameanzisha tamasha la Brazuka Football Club ambayo itakuwa na dili na watu na kukuza vipaji vya watoto vijana wadogo.
Kama sisi hivi.
Wewe ni mkubwa, wewe wa 90 na ngapi huko afu hamna, usitudanganye.
Hamna, mimi wa 2005 tu.
Kwa hiyo nimekubali kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa hakipo katika Tanzania na they have aimed at reaching about watoto 200,000. Just imagine kila mkoa, we have almost mikoa 139 kwenye Tanzania nzima. Kwa hiyo wamesema kila mkoa watahakikisha wanaufikia ili kukuza vipaji vya mpira. Ni jambo ambalo ni la kujivunia kwa sababu tutawapata wachezaji ambao ni wazawa wanaenda kuparticipate, wanatuwakilisha vizuri kwenye Taifa Stars, wanatuwakilisha vizuri huko nje kama akina Samatta wanavyotuwakilisha, akina Msuva, na tutaweza kupata magolikipa wazawa wazuri, maana nimeona ni jambo ambalo limezungumziwa sana tukiwa hapa kwamba magolikipa wazawa hawapatikani sana, lakini ni jambo ambalo wanaenda kufanyaje kuwekea mkazo, wanaenda kufanya improvement ili wafanyeje waweze kujenga Tanzania ya kesho.
Tutegemee kumuona Lina sasa nakuwa shabiki wa Brazuka FC.
I may be an ambassador as you see, kama mimi my role model naweza nikasema ni Manara because anaweza kuwa invited in Simba events of Simba akaenda, anaweza kuwa invited in events of Yanga akaenda, so I may be among the ambassador and unajua mpira ukishaingia kwenye mpira just love football. Kwa hiyo mimi ndo kitu ambacho napenda. Nimeingia kwenye mambo ya Yanga, automatically mtu akifanya vizuri siwezi kukosa kumappreciate, lazima ni appreciate. Kama Brazuka wameleta jambo ambalo ni zuri, lazima ni appreciate and I will be among the ambassadors of them so that I can convince young people, young youngs to come and register themselves so that they can be able to participate, to be eager to bring their what kipaji chao, vitu kama hivyo.
Lina, mimi naomba tufunge ukurasa wa hapa EFM na tufungue ukurasa wa Young Africans. Thank you Nasreddine Nabi. Thank you Dickson Ambundo. Ipi imekuumiza zaidi?
Hapa ya Nabi bwana. Na unajua nini, nikwambie ukweli, obvious. Ambundo ukimwangalia kwenye siku za hivi karibuni alianza kuzingua sana, alizingua. I don't know what happened to him, lakini alikuwa amezingua. Kwa hiyo I can say ni mchezaji alicontribute before. Thank you sio maana mbaya, tunamuaga ile anapoenda aendelee na majukumu yake ya kucheza football, sio kwamba tunamuaga kwa ubaya. But kocha Nasreddine Nabi, Ameondoka, yani amejua kucheza na jukwaa. Ameondoka wakati ambao tunamhitaji. Angeondoka ule wakati ambao sasa tumemchoka, ameanza kupata matokeo mabaya, watu ungesikia. Mimi usingemkuta shabiki yoyote anamsifia Nabi. Ungewakuta yani sasa ndo wanasema Nabi kitu gani, hawatokumbuka kwamba aliwatoa wapi, aliwafikisha finali ya CAF Federation hivyo hawatokumbuka. Kwa hiyo it's fine tupate challenge nyingine. Tuendelee. Unajua siku zote wanasema too much of something is harmful. Na niulize kwa nini
Kwa nini Lina too much? Umesema too much?
too much of something is harmful? Yeah. Ni kwa sababu kila siku ukiwa unapata matokeo mazuri sasa you will relax, you want to have a spirit of doing good things, you want to have a spirit of reaching at a certain level, utabweteka. Kwa hiyo acha hii changamoto ituletee challenge nyingine ambayo itatumotivate, itatu inspire kufanya vizuri.
Wataalamu wanakuambia mshereheshaji mzuri lazima ajue wakati gani anapanda jukwani, wakati gani wa kushuka jukwani. Tuseme Mwalimu Nasreddine Nabi amecheza vizuri na biti.
Yani amecheza kama ningekuwa nina nili sijui ningemwimbia wimbo gani sasa hapa. Ningemwimbia Kispanyola sijui. I could felicitation Nabi. Hiyo unajua ni kilugha gani hiyo? Ni French. So ni mimi naenda kuwavunjia rekodi wa mashabiki. Mimi ndo nitakuwa shabiki wa kwanza kuongea Kispanish, kuongea Kifrench. I'm telling you, believe me or not, naongea lugha tatu, lugha tano. Na Kiaya juu.
Na kihaya juu.
Hatunaga fezea ndogo ndogo.
Hamnaga jambo dogo nyinyi.
Aya, si ndo hayo.
Bwana, ulijisikiaje baada ya kutolewa ile taarifa? Kwa sababu mwanzo alikuwa ni tetesi, Nabi anataka kuondoka, lakini mwisho wa siku tukaja kuthibitishwa na ile barua kutoka kwenye uongozi wa Young Africans ambao unamtakia kila la heri Mwalimu Nasreddine Nabi. Nakumbuka barua ilitoka usiku majira ya saa 2 saa 3. Ulivyosoma ile taarifa kwa mara ya kwanza, ulijisikiaje?
Obviously, Nabi, it was the Trembo parade where Diamond was participating. Na nilikuwepo. It was like an echo, nilikuwa namwaga yani I just, mimi sipendagi kupiga picha sana. Yani nikikutana sijui na wachezaji nini, I'm not interested, but that day Nabi, I just saw him, he was cheering, nikapiga naye, nikarekodi naye video. Nikasema it was like Mungu ameniambia kwamba anaweza akaondoka, do something. Kwa hiyo nikafurahi, akacheza, he was dancing, and then unfortunately nikaja kukuta anaondoka Yanga. Nilikuwa my heart was disappointed, lakini no anyway, uongozi ushaamua, kwa hiyo sina jinsi, ilibidi tu ni mwache aondoke.
Baada ya tetesi za Nasreddine Nabi, anayefuata inasemekana ni King of Kutetema.
Siku zote nikwambie even unajua hata maamuzi ya Faisal kwenda Azam mimi siyakatai kwa asilimia nyingi sana, wala siyakubali kwa asilimia nyingi sana, because no one is hakuna ambaye ni mwepesi mbele ya pesa. Pesa ni kitu nyingine, na Mayele hawezi kuwekewa ofa kubwa akasema anabaki Young Africans. I'm telling you my dear, hela ilimuua hata Yuda. Lazima ataondoka. No anyway, unaweza kufanyaje kumng'ang'ania sasa? Na tumeshasikia klabu nyingi zinafanyaje zinamtaka. Anyway, yani unajua mchezaji ule mpira ni ajira yake. Ni ajira yake. Kwa hiyo hakuna uwezi kupingana naye kwamba asiondoke. Ni ajira, is a part of life. Yani kama wewe unavyoona umeajiriwa kwenye media, unaweza ukatafuta challenge kwenye media nyingine. Na yeye mpira ni nanili yake. Kwa hiyo akishindwa au akiona ni maamuzi pia. Akiona anaweza akabaki Young Africans hata wakimboreshea mkataba wake ukazidi hela ambayo wanataka kumlipa sehemu nyingine ni yeye. Lakini akiona afate hela, it's fine. Sisi ameshatufikisha almost magoli 60 na sasa hivi we are counting magoli ya Mayele since he's in Young Africans. Amefanya vitu vizuri, na ukiangalia juzi ametetema, nikashangaa na watu wengine wanatetema, ilikuwaje?
Ile kwenye timu ya taifa.
Kwenye timu ya taifa.
Lina, sasa kama Fiston Mayele akaondoka, wanatajwa wachezaji wengine pia. Joyce Lomalisa inasemekana naye ameomba kwa uongozi kuvunjiwa mkataba. Unaiona ile Yanga ambayo ilikufanya uongee Kiingereza uwanja wa Benjamin Mkapa?
I'm still seeing Young Africans. I just want to tell you, to give you an advice, one advice that As you know, the club, it has already reached to the consistency which is good. So there is no any way you can let it fall back, it drop again, yani tuanze moja ya haiwezekani. Kwa hiyo wataweka mikakati, miundombinu, mikakati mizuri ambayo itatufikisha sehemu fulani, ingawa hata tusipofika kiwango kipya, kwa sababu tutakuwa tunaanza na kocha mpya, tunaanza na wachezaji wapya, but I believe that Kiingereza it will continue to flow. Obviously, I will just talk English whenever they like, whenever they do not like. But I will continue speaking English because Young Africans, it is my club, and I hope we will just make the people zip their mouths to the registration which we are going to do.
Unaiona wapi Yanga bila Nasreddine Nabi msimu unaokuja?
Mi naiona mbali sana kwa sababu
Unaiona mbali wakati Nabi hayupo?
naiona mbali sana kwa sababu Nabi unaujua Yanga ndo tunabidi tuiheshimu. Yanga ni neno dogo lakini tuliheshimu. Ukiniambia kwamba Nabi ameondoka, it means amewakata wachezaji miguu wasije kucheza wachezaji wengine wazuri. It means Mayele ndo mzuri peke yake. When you go around the world, when you go in Africa, it's the Mayele good more than other players. We cannot afford them. We can also afford those players who are good and who will make our team to continue shining as we were shining last season.
Mpinzani wako Simba anakuambia msimu huu ni msimu ambao anaenda kurudisha mataji yake yote, na umeona thank you zilivyo nyingi, anakuambia ile ni mwanzo tu ile,
Unaweza ukasajili wachezaji kwa pupa, ukapaniki, eh? Ukapaniki ukashangaa unasajili wachezaji kwa kuangalia clip za Instagram na YouTube, unasajili wachezaji. Wasipokuwa makini watapaniki, wasajili wachezaji wengi, wana thank you hao, wana welcome sasa boozers, yani wana welcome ambao watafanya shakashaka uwanjani baada ya kucheza mpira. Mimi nakwambia hicho kinoti.
Kwamba wanaweza kapotea na msimu unaokuja.
Ya, wanaweza kapoteana. Mimi huu usajili uache, wanaweza kapoteana huu ukashangaa hapa.
Bwana, msimu huu mlichukua mataji yote mawili ya ndani, FA na ligi kuu na ngao ya jamii pia. Kwanza zile moments zote tatu siku zile za mwisho, how do you feel?
I feel like busting.
Eh? Or you feel like ulitaka kupasuka nini?
I feel like busting because my happiness was very yani congested. It was just in each vein I was happy. So my veins was like bursting because of happiness.
Tutegemee msimu unaokuja tutashuhudia haya tuliyoiona msimu huu.
I hope so because hata isipokuwa hivyo tuachie wa challenge wengine. Unajua kuna watu pembeni hapo wamesota. I'm telling you, hakuna klabu in Tanzania ambayo ishawahi kuchukua Simba ozo walichukua misimu mfululizo sijui misimu minne, lakini walikuwa wanachukua NBC, watachukua FA, hawezi kufululiza kuchukua ngao ya jamii, FA na nani NBC kwa wakati mmoja, never. Nenda katafute tukagoogle kweli, I will be sincere, twende tukagoogle tutafute hizo habari kama ishawahi kutokea. Ni sisi Young Africans.
Na ukipata nafasi ya kukutana na ile krimu ya usajili wa Young Africans kuelekea msimu ujao, ungeweza kuwapa neno gani ili uweze kurejesha furaha yako ambayo umeipata? Lina, ukipata nafasi ya kukutana na krimu ile ya usajili ya Young Africans, ukapata nafasi ya kuambia neno moja, utawaambia nini kuelekea msimu ujao ili ubaki na furaha yako ambayo ulikuwa nayo msimu uliopita?
Obvious mimi cream almost naweza nikasema nimeshaiona because the action, mimi the thing I love in Young Africans, we are not people of words, we just do action. As you see, Bruno Gomez tayari ameshachukua contract ya Yanga. I hope yani yule ni mchezaji mzuri ambaye akiingia Young Africans anaweza kukuofa vitu vingi sana. And still kuna mchezaji anaitwa Fabrice Ngoma, ni anatokea Al Hilal ya Sudan ya vitu kama hivyo, ameshachukua contract, bado wapo kwenye negotiation nzuri. Kwa hiyo so far mimi naiona Young Africans ni ile ile jana, leo na kesho. Kwa hiyo I hope we are going to do marvelous things the next season.
Msimu sio mbali sana, mwezi wa 8 tu hapa we will be starting the new season, so we're gonna see that who people, the team which has registered read the players and the team which was just in propagandas and just murmuring there in the media and has not registered the good players to take them to a certain place.
Umemtaja Bruno Gomez, lakini taarifa za ndani nilizo nazo Bruno amesinya upande wa pili, nyekundu na nyeupe.
No, no,
Unaambiwa nyinyi mlishindwa kufika ile dau, wenzenu wakafikisha pale wakaweka Simba.
hapana. Nani wewe, nani huyo? Unajua nikwambie, matajiri hawanaga maneno mengi. They just say one word and it is yani inachukuliwa hatua. Kwa hiyo mimi sasa ni nani? Ushawahi kumkuta GSM anapiga anajifanyia promotion ya biashara kama Mo? Sasa Mo, GSM haongeagi sana, anatoa vitendo, atashindwaje hiyo hela? Kwanza tukuongelee Yanga ni taasisi, itashindwaje hiyo hela ya kumpa Bruno Gomez na unaona kitu anachoofa kwenye timu yake? Hapana, mimi I hope atakuja Yanga, asipokuja come and interview me and ask me why not.
Ila una imani
Sio nina imani anakuja Yanga.
Lina, mimi nikushukuru sana.
Aya, asante. Nenda lakini usiende Muhimbili kwa Wasudani na wewe.
Amna mimi na eti sawa, nitaka niseme kwamba na mimi nina Msudani wangu.
Mimi nipo kwa ajili yako. Mimi nipo kwa Hapana, Wasudani wamezua gumzo huko nanili. Basi tu, ila mimi sishangai itakuwa 50-50 kwa sababu wapo wanaume na wanawake. Kwa hiyo mkienda na sisi tunaenda.
Mnaenda kuona Wasudani.
Tunashangaa hili taifa nakuwa la Wasudani mwaka.
Mimi nikushukuru sana Lina.